Ama ameua, nothing you can do. Hallelujah. So watu wanakasirika bure tukisema kwamba sisi ni wenye haki na sio wao, na ni jaji amesema. Jaji mwenyewe amesema. Hallelujah.
Na waamuzi wa church akishaamua, ndio sababu before amue anakuwa very sensitive.
Eh? Eh. Exactly.
Na hata ukijaribu, unless uende ufanye appeal.
Uende kwa court of appeal.
Yes. Na church bado anasimamia kila aliamua.
Ndio sababu wakati mwingine unaona hata ukienda kwa appeal, ujue hiyo yote ni law. Hao wote ni judges. That's why mara mingi hata ukienda kwa court of appeal si rahisi uwin.
Yes.
Maana obvious ile ile sheria waliotumia ndio hata wale kwa court of appeal watatumia. So that's why we are saying, so sometimes akishatamka judge by then ni final. Final, anatoa final judgment. So judge wetu ambaye ni baba ametoa maamuzi, ametoa judgment kwamba we are righteous. Hallelujah. Na hakuna mtu anaweza badilisha hicho. Na hakuna appeal.
Hata appeal haiwezi.
Hata utaapili wapi? Utaapili wapi? Hatuna hata mahali pa kuapili. Hallelujah. So ametutamka kuwa wenye haki. Hallelujah. Siku zote. Hiyo ni hakikisho ambayo tunahitaji kuwa nayo siku zote in our minds. Yes.
Na pia kwenye anafanyia appeal ndio huwa inatokea mara mingi kwa dini.
Yeah.
Watu wameshaamini Injili, wamezaliwa mara pili, lakini yale shetani anawashtaki ndani yao kwa sababu hawana kweli za Injili.
Ndio wanajaribu kuleta hiyo appeal.
So unakuta wenyewe wanajiona wenye dhambi kwa sababu shetani anawashtaki bado.
Kuna hiyo mashtaka ndani ya nia zao kwa sababu kuna hicho kitu. Lakini sasa ni kwamba tumetamkwa kuwa wenye haki. Jaji ameamua. Hallelujah. Baba akisema nani apinge? Hakuna. Hallelujah. So ilikuwa inatumika hivyo. Anasema kwamba kulikuwa na mashtaka mbele yake, jaji anasimama na kutangaza kwamba huyo mtu ni mwenye haki. Kwa hiyo jaji ama hakimu ama mwamuzi amesimama na anamtangaza mtu kuwa hana hatia. Ndio neno hilo kuhesabiwa haki.
Kuna kitu naona. Huyu judge ametutangaza wenye haki, sio kwa sababu ya kile kenye sisi tumefanya ama kenye sisi hatujafanya.
Ndio hiyo sasa.
Ametutangaza wenye haki kwa sababu Kristo alikufa na alikuwa kutoka kwa wafu. So inamaanisha ili mtu atume appeal lazima
Exactly.
Afe.
a cancel mauti na ufufuo wa Kristo Yesu.
Mauti na ufufuo wa Kristo.
Yeah.
So kama haja cancel mauti na ufufuo wa Kristo Yesu, hakuna appeal.
Hakuna appeal. Hakuna appeal inaweza fanyika. Kama haja cancel kazi timilifu ya Kristo, huwezi appeal. Hallelujah.
Hallelujah.
Utasikia vibaya na huko peke yako. Na hakuna kitu utafanya. Hallelujah.
Ama afe kama Yesu na afufuka kama Yesu na aketishwe kama Yesu.
Na afufuke.
Na kama ndio sababu nafikiri ndio shetani anajaribu kuingia ndani ya watu, wanajifanya fanya mambo wanakufa, lakini huwa hawafufuki. Kufufuka ndio noma.
So hiyo appeal haiwezi fanyika kwa sababu hicho kitu hakiwezi fanyika. Hallelujah. So it is either ukubaliane na hichi ama ukasikia vibaya na huko peke yako vile unataka. So ni kwamba tumetangazwa si kwa sababu ya kile ambacho tumefanya. Unajua, anasema wao ni wenye haki na vile wanafanya. Sio si vile tumefanya na sio vile hatufanyi. Ni kwa sababu imefanywa na Baba ndani ya Kristo. Hallelujah. It is not all about what you are doing or what you are not doing. It is all about what he has done in cross. Hallelujah.
Na pia tukiangalia tu kwa sababu baba ni ahadi ya baba tangu mwanzo, yeye ndiye alikuwa yani alisimamia vitu viwili. Alikuwa lawyer na tena akawa judge. So unajua lawyer wewe, mimi nikikosea niko na lawyer, si mimi ni huwa naongea.
Lawyer.
Lawyer ndiye anaongea kwa niaba yangu. Na Kristo aliongea kwa niaba yetu kama lawyer. Unaona?
Naye baba akasimama kama mwamuzi.
Na alipokufa akafufuka, akawa tena mwamuzi.
Ndio hiyo sasa.
So baba aliahidi na alisimama kama lawyer, mtetezi wa wanadamu na akatutetea.
Na akatutetea. Na akatutetea. Na alipotoa findings akaona hao watu wako safi mbele zangu. Hallelujah. So tumetangazwa kuwa wenye haki. Hallelujah. Hatuna hatia mbele za Bwana. So maana yake ni kwamba kile ambacho hakimu anamaanisha Anamwashiria au anamtangaza kuwa hana hatia mwenye mashtaka. Hiyo ndio kitu ambacho mwamuzi alikuwa anafanya. Anamwashiria ama anampeleka mbele za watu, anamtangaza mbele hadharani kwamba huyo mshtakiwa hana hatia yoyote. Haleluya. Hana hatia. So hicho ndicho ambacho anasema kwamba maana yake ni kwamba kile ambacho hakimu ni judge, sisahau. So kile ambacho hakimu anamaanisha ama atakuwa anamaanisha wakati ule, maana nimesema ilikuwa inatumika na wale majaji. So anamaanisha kwamba anamwashiria ama anamtangaza kuwa hana hatia, anamtangaza kuwa hana hatia mwenye mashtaka. Anasimama na kumwashiria na kumtangaza kwamba hana hatia yoyote mwenye mashtaka. Hiyo ndio matumizi ya hilo neno dikaio, kuhesabiwa haki. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa anaashiriwa, anasimama na kumtangaza na kumwashiria mbele ya kilindi, mbele ya watu kwamba hana hatia yoyote yule mtu. Haleluya. Kwamba ni mwenye haki. Yaani alikuwa anamuonyesha mbele ya watu kwamba hana hatia. Anamwashilisha mbele ya watu kama mtu hana hatia. Haleluya. Kwa hiyo si tu anaashirishwa tu, wewe mwenyewe unaonyeshwa. Sio tu kutangazwa tu, ni wewe mwenyewe unaonyeshwa, anakuonyeshana wewe mwenyewe kwamba kwa watu, na unatendewa na kutangazwa kwa watu kwamba huna hatia yoyote, wewe uliyekuwa umestakiwa, kwamba wewe ni mwenye haki. Haleluya. Hicho kile jaji alikuwa anafanya hivi, sio kama unaniget. Anasema si kutangazwa tu, lakini alikuwa anasimama na anakuonyesha mbele ya watu kwamba wewe ambao uliokuwa umestakiwa, si kwamba ni chini ya maji. Alikuwa anakutangaza, anakuonyesha, anaonyeshana mbele ya watu kwamba huyu aliyekuwa amestakiwa hana hatia. Haleluya. Anatangazwa kuwa mwenye haki. Hiyo ndio kitu ambacho jaji alikuwa anafanya. Haleluya. Na hicho ndicho kitu ambacho Baba amefanya, kwamba ametudhihirisha, ameonyesha kupitia Kristo. Unajua kazi ya Kristo haikuwa kazi ya chini ya maji, haikuwa kazi ya kuficha ficha, ilikuwa kazi ya hadharani. Haleluya. So hiyo ndio kitu aliyokuwa anafanya wazi wazi, kwamba kupitia hicho sasa tumetangazwa wenye haki. Haleluya. Tunaonyeshwa kuwa wenye haki.
Ndio sababu hakufufuka usiku.
Ndio, good. Ama hakujificha ficha wakati anafufuka, alifufuka mchana mweupe.
Mchana mweupe.
Kwanza kulikuwa mchana. Haleluya. Maana alikuwa anakifanya hadharani ili kwamba watu wakifahamu na kionekane zaidi ama waziwazi na watu. So sisi vile ambavyo ulikuwa unasimamishwa, hakimu anakusimamisha mbele ya watu, anakutangaza mbele ya watu hadharani kwamba unajua akishakutangaza hakuna mtu anaweza kufuata tena. Imeisha hivyo. So sijui nini, mbona watu wanafuatwa fuatwa na tushatangazwa. Haleluya. Paulo ameelezea zaidi. Ameelezea kitu kwamba Ibrahimu yeye alihesabiwa haki namna gani. Warumi 4:1. Warumi 4.
Warumi 4 mstari wa kwanza. Nasema, basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili?
Nasemaje?
Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu.
Ona, Ibrahimu atakuwa na la kujisifia, ako nalo kabisa, anaweza jisifu, lakini sio mbele za nani? Exactly. So kama uko na matendo mazuri jisifie, lakini sio mbele za nani? Za Mungu, ni mbele za watu. Kama unataka kujisifia, sio mbele za Mungu. Haleluya. Maanake kama watu wamekuona mwenye haki, unaweza ukajisifu kwao, lakini sio mbele za nani? Za Mungu. Those people, they are supposed to hear this. Kwamba hata kama wao wanajifanya, wanajipiga kifua, ambapo tulikuwa tunafanya, watu ambao walikuwa wanatokea huko Malindi, my friend, walikuwa wanakuona wewe kama wanaangalia mtu hivi, wewe sio kama wewe kuangalia mtu, hata kuongea alikuwa wengine anakanyanga hivi Kwa sababu anajiona yeye mwenye haki mbele zetu, si mbele za Bwana. Haleluya. Nimewataja tu hadharani kwa sababu wanajua walifanya hivyo. Sio wafichi. Maana walikuwa wanatuangalia wanasema, unajua walikuwa karibu na baba mwenye haki Ibrahimu. So lazima wangejiona wao wako walikuwa karibu na Ibrahimu mwenye haki mbele zao. Anyway, sitaki kuingia huko sana. So ndio nimesema kwamba kama utakuwa na kujisifia, kama watu watakuona ukiwa mwenye haki, unaweza ukajisifia kwao, lakini sio mbele za Mungu, kwa sababu Mungu hana namna yake anahesabia mtu haki. Mungu ana namna yake. Kwa nini kama watu watakuona ukiwa mwenye haki ujisifie kwao? Kwa sababu Mungu ako na namna yake, sio hiyo namna. Haleluya. So Ibrahimu namna kama ni kwa matendo angejisifia, lakini hiyo haingempa marks kwa Bwana, maana hiyo sio namna ya Mungu kuhesabu haki. Haleluya. Kuna namna ya Mungu anahesabu haki. Hiyo ndio that's the reason. Sio mbele, hufai kujiona mbele za Bwana, kwa sababu Mungu ana namna yake anahesabia mtu haki. Ana namna yake anaona haki kwa mtu. Mungu ako namna yake anavyoona haki kwa mtu, si kwa sababu ya matendo, si kwa sababu ya vile ambavyo unafanya. Kuna namna ambavyo anaona mtu kuwa mwenye haki. Kuna namna ambavyo anavyoona mtu haki kwa mtu. Kuna namna ambavyo anaangalia haki kwa mtu. Haleluya. Kuna namna mtu ambavyo Mungu anaangalia haki kwa mtu. Ana namna yake anamwasilisha mtu kama mwenye haki, anamuonyesha ni mwenye haki. So Mungu kumwasilisha mtu na kumuonyesha mtu ama kuona mtu ni mwenye haki, kuna namna yake. Haleluya. Namna yake ni gani? Ndani ya Kristo. Haleluya. Katika imani ya Injili ndani ya Kristo. Haleluya. Hiyo ndio namna ya Baba. Hiyo ndio namna Mungu anavyoashirisha mtu, anavyowasilisha mtu kuwa mwenye haki, anavyomuonyesha mtu kuwa mwenye haki, anavyomuona ama anavyotambua haki ndani ya mtu ni ndani ya Kristo. Haleluya. Sio katika matendo, sio katika mambo ambayo unayofanya. Haleluya. That's why kama kuna kujivuna, usijivune mbele za Mungu, bali jivune mbele za wanadamu kama kuna matendo ambayo unafanya mazuri yanayokudanganya kwamba uko na haki. Hiyo haki ni mbele za Bwana, za watu, sio mbele za Bwana. Haleluya. Maana hiyo sio namna ya Mungu kuhesabu haki. Mungu ako na namna yake anavyohesabu haki, anavyoona haki ndani ya mtu, ndani ya Kristo kupitia imani. Haleluya. So Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hiyo kilichohesabiwa ni nini? Ni imani. Kilichoangaliwa kwa Ibrahimu sio matendo, sio kile ambacho alikuwa anafanya, ni imani. Anasema aje? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini sio mbele za Mungu. Anasema maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. So mstari wa 3, ndivyo Mungu anavyoangalia haki, hivyo ndivyo Mungu anahesabu haki kwa mtu. Haleluya. Kupitia imani. Maana anasema alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kama ni mambo na matendo, ni mbele za watu. Haleluya. Watu ndio wanaweza kusema wako sawa. Sio sababu hizo watu kuna namna ambavyo wanaangalia wokovu. Hiyo ni yao, sio ya Baba. Haleluya. Kuna namna watu ambavyo wanaweza weka kwa mizani mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye si ako na haki, mtu ambaye ni mtakatifu. Kuna namna ambavyo ako nayo. Ni yao, sio mbaya. Ni haki, ni maamuzi yao. So nimesemaje? Aliyemwamini Mungu ikahesabiwa kuwa haki, na kwa hiyo kilichohesabiwa ni imani katika uaminifu wa Mungu. Haleluya. Unaweza andika hiyo kama unataka kuandika. Ibrahimu alimwamini Mungu. Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu alimwamini Mungu. Alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Full stop. Naendeleza mbele hapo ama hata kama vile unataka. Kwa hiyo kilichohesabiwa ni imani. Kwa hiyo kilichohesabiwa ni imani. Kilichohesabiwa ni imani katika uaminifu wa Mungu. Kilichohesabiwa ni imani katika uaminifu wa Mungu.
So Ibrahimu alimwamini Mungu katika neno lake. Ibrahimu alimwamini Mungu katika neno lake na Mungu akamhesabia jambo hilo kuwa ni haki. Ibrahimu alimwamini Mungu katika neno lake, ama aliamini Mungu katika neno lake, na Mungu akamhesabia jambo hilo kuwa ni haki. Hallelujah. That's what God saw in Abraham. In Abraham. Si kwa kile ambacho alichokuwa anafanya. Ni kwa sababu aliamini katika uaminifu wa Mungu, na hiyo Mungu kupitia hicho tu akamhesabia haki katika hilo jambo. Hallelujah. So Mungu alimhesabia Ibrahimu haki kwa sababu ya imani katika uaminifu wake Baba. Hallelujah. Hicho ndicho Mungu aliangalia. Hicho ndicho Mungu aliangalia kwa Ibrahimu, na hapo ndipo akamtangaza kuwa mwenye haki. Hallelujah. Hallelujah. So hata sisi Mungu hicho ndicho ameangalia, kwamba tumekubaliana kile ambacho amefanya katika Kristo Yesu kwa imani, alafu akatutangaza kuwa wenye haki. Hallelujah. So we are righteous of God all the time. Hallelujah. Mwamini amehesabiwa haki, amehesabiwa haki. Mwamini amehesabiwa haki ni assurance of salvation. Mwamini amehesabiwa haki, na hiyo ndio assurance of salvation ambaye ako nayo. Hii unapokea unapoamini, unapomwamini Mungu. Hii unapokea unapomwamini Mungu na sio baadaye. Hii unapokea. Hii unapokea. Nini hiyo? Haki. Haki unapokea unapomwamini Mungu na sio baadaye. Ni uhakikisho huo na ni uhakikisho huo unao katika Kristo Yesu tayari. Haleluya. Hicho ni kitu ambacho uko nacho. Hiyo ni uhakikisho ambao uko nao tayari katika Kristo Yesu. Haleluya. Sio kitu ambacho utakuja kupokea baadaye. Haleluya. I'm sure unaandika kwa haraka, tunaenda. Kwa hivyo Ibrahimu alitamkwa kuwa haki. Ibrahimu alitamkwa kuwa haki. Hilo neno tulisema ndeka hiyo kutamkwa. So aliposema ikahesabiwa haki, alitamkwa kuwa mwenye haki. Alihesabiwa haki na sio kwa matendo yake, bali alimwamini Mungu. Haleluya. Alimwamini Mungu. So alitamkwa kuwa haki. Na hivyo kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu alimwamini Mungu. Haleluya. So katika namna hiyo hiyo ya Ibrahimu, mtu aliyeamini injili yeyote, Katika namna hiyo hiyo tu ya Ibrahimu, mtu yeyote aliyeamini injili, haijalishi ako wapi, haijalishi anafanya nini, haijalishi ako kwa dhehebu gani, ametamkwa kuwa mwenye haki. Haleluya. Simple and clear. Katika hiyo tu namna ya Ibrahimu, vile ambavyo Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani. Maana mstari wa 3 anasema alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. So katika hiyo hiyo tu namna, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Katika hiyo tu hiyo namna, yoyote ambaye ameamini Injili, regardless huyo mtu ako wapi, ametangazwa kuwa mwenye haki. Haleluya. Ama ako na haki ya Baba. Haleluya. Haijalishi huyo mtu amehesabiwa haki vivyo hivyo. Haleluya. Amehesabiwa haki vivyo hivyo. Mstari wa 25 Warumi 3. Rudi kidogo, Warumi 3. Imesema kwamba katika hiyo hiyo tu namna ya Ibrahimu, mtu yeyote ambaye ameamini Injili, haijalishi mahali yako, kwenye dhehebu aliyoko, amehesabiwa haki vivyo hivyo. 25 nasema aje?
Sema ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanya.
So hiyo ndio aonyeshe, anasema aonyeshe haki yake. So hii kuonyesha ndio nimesema kwamba ni kuashiria. So Baba ameashiria, ametutangaza, ametuonyesha kuwa sisi ni wenye haki. Haleluya. Kwa neema yake. Katika maana amesema yeye huyo amesema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Nani huyo amekwisha wekwa? Kristo. So Hapo ndio kwa sababu tumeamini kwa yeye tumetangazwa kuwa wenye haki. Haleluya. Mungu ameonyesha haki yake, ameonyesha neema yake katika Kristo Yesu. So sisi tumehesabiwa haki. So Mungu anahesabia nani haki? Ha? Mungu anahesabia nani haki?
Mwamini.
Yeye anayeamini ama yeye ameamini, ambaye ameamini. Haleluya. Yeye ambaye ameamini katika Kristo Yesu, huyo ndiye anahesabiwa haki. Sio yule ambaye anatenda matendo mengine ambaye. By the way, hata kama unatenda, si kwamba matendo mabaya ni mazuri ni mabaya, ama si kwamba haifai, inafaa kabisa. Tutakuja kuangalia zaidi. I think hata imefundishwa imani bila matendo, si vile ni Petro anasema kwamba imekufa. Ni Yakobo, sorry. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. I think ilifundishwa. So tulijaribu kuonyeshwa ana maana gani, mbona aseme hivyo? I think kwa mitandao. So matendo mema kabisa inahitajika, lakini haikufanyi kuwa mwenye haki mbele za Bwana. Hallelujah.
Yeah.
I think hiyo ndio kitu tunahitaji. Bila kuna mtu mwingine anahitaji kuwa na matendo mema kama muamini. Matendo mema kabisa inatuhitaji ama inahitajika kwetu tuonyeshe matendo mema, tutembee katika matendo mema, lakini haitupi alama mbele za Mungu kwamba sisi ni wenye haki kwa sababu ya hayo. Hallelujah. So ambaye ameamini ndio Mungu amehesabia. Kwa hiyo muamini anahesabiwa haki na kutangazwa kuwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Naweza andika hiyo. Ndio isikupoteze hii. Usisahau kabisa. Muamini anahesabiwa haki, muamini anahesabiwa haki na kutangazwa kuwa haki, na kutangazwa kuwa haki. Muamini anahesabiwa haki na kutangazwa kuwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Anaonyeshwa na kuwasilishwa kuwa ni mwenye haki. Muamini anaonyeshwa na kuwasilishwa kuwa mwenye haki katika Kristo Yesu. Haleluya. Warumi 4:24.
Warumi 4 mstari wa 24. Nasema, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu.
Unaona? Vivyo hivyo. So tunahesabu. So muamini amehesabiwa vivyo hivyo kwa sababu ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Swali. Acha tujiulize tu swali. Huku kuhesabiwa haki kunafanywa na nani?
Mungu ndiye anatuhesabia haki.
Nani anafanya? Kufanywa haki ama kuhesabiwa huku haki kunafanywa na nani?
Mungu.
Mungu mwenyewe.
Yes.
So hivi kunafaa kuwa na hicho. Kunafanywa na Mungu mwenyewe.
Kwa wote walio ndani ya
Kwa watu walio ndani ya Kristo. Mtu asikusumbue, asikutaabishe kwamba kuna kitu unahitaji kufanya ama yeye ndiye anafaa, maybe kuna kitu anafaa afanye. No, ni Mungu mwenyewe anafanya, sio kazi yako, sio juhudi zako. Hallelujah. So sio kama umekutana na mtu umwambie wewe mkiongaongea, unasikia vile anakustaki na nini, unamwambia ni mwenye haki. Umesikia mtu akisema, ukijaribu kusema wewe ni mwenye haki, mtu anakuja, wewe ndio na huko unajihesabia haki. Mwambie sijihesabia haki. Sio mimi, ni Baba. Haleluya. Amenihesabia. Mbona ukimwambia mtu, mimi bana ni mwenye haki. Mungu wewe sasa ni nini na umekuwa sasa umeanza kuwa umechanganyikiwa wewe. Wewe ni mwenye haki. Ni nini unaongea wewe? Hata karibu hata akuchape bure bana. Lakini atasikia tu vibaya. Hakuna kitu atafanya. So mwambie kwamba sio kwamba umejihesabia haki. Bali yeye mwenyewe amekuhesabia haki. Yeye mwenyewe Baba, Mungu mwenyewe ndiye ambaye amekuhesabia haki. Ni Mungu amenihesabia haki, sio mimi. Mimi sijihesabia haki. Nikikwambia mimi ni mwenye haki, haina maana kwamba mimi ndio nimeleta hiyo haki. Sio shida.
Hakuna mtu anashinda kesi kwa kujitangaza mshindi.
Exactly.
Lazima jaji yupo.
Lazima jaji yako.
Hata kama ndio amekosea na jaji ameangalia akasema huyu mimi nimemtangaza kwamba hako huru, nyinyi hata mlete mashtaka bwana.
Mimi sijajitangaza mimi, church ndiye amesema.
Haiwezi badilisha. So unajua mimi nikikwambia mimi ni mwenye haki, hakuna mahali nimesema nimejifanya mwenye haki.
Yeah.
Huko tofauti. Nimesema mimi ni mwenye haki. Sijakwambia mimi nimejifanya mwenye haki. Unafaa uniulize mbona unasema hivyo? Badala ya kukasirika. Unajua ukikasirika hutasaidika. Utajisikia tu vibaya na uumie na hakuna kitu utafanya. Mimi nimesema mimi mwenye haki. Sijasema nimejihesabia haki. Mbona nasema hivyo? That I think inaweza kuwa swali. So kama amesema yeye mwenyewe mimi ni mwenye haki, mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani? Yeye mwenyewe amesema mimi ni mwenye haki. Amenitangaza kuwa mwenye haki. Ameniashiria kuwa mwenye haki. Mbona mimi nipinge? Mimi ni nani? Nianze kuangalia mambo yangu? Hapana, bali napaswa niseme kama yeye kwamba mimi ni mwenye haki. Nakubaliana na yeye. Nakubaliana na neno lake Bwana. Nasimama kwa neno lako. That's where we stand. We agree with his word. Hallelujah. Amesema sisi ni wenye haki. Who are we kukataa? Who are we to reject this? Huh? Easy, una reject everything
Bwana.
except food.
Chakula.
So let us not be like Jay-Z. Although nazungumzia hiyo, najua nikisema maybe Jay-Z tunaweza kuwa na wazo. Ni ile tu terminology tu inatumika. Lakini unaweza sio kila kitu una reject. So tunakubaliana na yeye kwamba amesema, sio sisi tumesema. Ametutangaza, ameashiria, ametuonyesha kuwa wenye haki. Haleluya. So tunakubaliana na hicho. Tunakubaliana na hicho ambacho Baba amesema. Tunapaswa kama tuseme kama yeye vile ambavyo amesema. Akisema sisi ni wenye haki, tuko wenye haki. Tunakubaliana na hicho. Haleluya. Muamini awe yote anapaswa kukubaliana na kile Mungu amesema juu yake. Muamini awaye yoyote, muamini awaye yoyote yule anapaswa kukubaliana na kile Mungu anapaswa kukubaliana na kile Mungu amesema juu yake, na anapaswa kukubaliana na kile Mungu amesema juu yake, na hapaswi kujiona kinyume na vile Mungu anavyomuona. Muamini awaye yote anapaswa kukubaliana na kile Mungu amesema juu yake, na hapaswi kujiona kinyume na vile Mungu anavyomuona. Hallelujah. You're supposed to see yourself contrary with what God sees you. Hallelujah. You need to agree with what God has said about you. Hallelujah. Kile ambacho Baba amesema unakubaliana nacho, na hiyo ndio utiifu. Hallelujah. Hiyo ndio utiifu. Hallelujah.
Kiburi kukataa.
Hallelujah.
Kiburi ndio kukataa. Ukikataa ndio kiburi. Hallelujah. So hufai kujiona kinyume. So akiamka asubuhi anapaswa aseme yeye ni mwenye haki. Jioni mimi ni mwenye haki. Asubuhi mimi ni mwenye haki. Nikitembea mimi ni mwenye haki. Hallelujah. Nikilala, nikiamka. Unaweza hata kuwa umechoka hujalala kama umeomba, ukajiachilia kwa kitanda. Unajua wakati mwingine umewahi kwenda ujikuta hata unajikuta saa 8 kwa kiti. Au unasikia sikuomba, mapepo yananishambulia. Unafai kufikiria vitu kama hizo. Wakati mwingine hata unaweza amka asubuhi ukiwa kwa haraka, unajikuta umeshachomoka hata hukuomba wakati uliamka. Usikuwe na wazo hilo kwamba eti mimi nimekosana na baba, nimekorofishana na baba kwa sababu sikuomba. Kuomba ni vizuri. Lakini unajua kwa sababu ya shughuli ambazo tuko nazo, unaweza jikuta hujaomba. Ni kweli mami? Si unaweza jikuta tu umechomoka, maybe unafaa ufike kazi saa 2. Umeamka saa 2:45. Saa 1:45. Unajua hata masaa ya kuomba sijui kama utapata. Naona unakimbia vizuri vizuri. So unaweza kuchomoka. Wengine anaenda hata kunawia maji uso mbele. Anaenda mbio. So huenda utaomba. Lakini in that situation you need to know that mimi ni nani? Mwenye haki.
Si kwa sababu nimeomba ndio sababu nimekuwa mwenye haki, hapana. Sio kwa sababu sijaomba ama nimeomba, ni kwa sababu yeye mwenyewe kasema hivyo na mimi nakubaliana na hicho. Hallelujah.
Hiyo haki si kwa kile wewe unafanya.
Good. Si kwa kile wewe unafanya ama kwa kile ambacho hufanyi, ni kwa kile amefanya. Hallelujah. Ametutangaza kuwa wenye haki. So we agree with him. Tunakubaliana. Hallelujah. Tunakubaliana. Huyo mtu alikuwa ameimba anakubaliana na neno lake, alifanya kitu ya maana. A good song. A good song. So umesema aje? Tulikuwa wapi? Umesema aje? Kiamka asubuhi unasema wewe ni mwenye haki. Sema hivi. So nimesema kwamba yeye ni mwenye haki mchana, usiku, kila wakati, jioni, yeye ni mwenye haki na kila wakati hapaswi kujitazama yeye mwenyewe. Hapaswi kujitazama yeye mwenyewe, bali ni ajitazame kama Mungu anavyofanya nini? Anavyomtazama katika Kristo Yesu. Ndani ya Kristo yeye ni mwenye haki siku zote. Ni nani atakaye wastaki wateule wa Mungu? Si anasema hivi, nani atakaye wastaki? Ni Mungu ndiye ametuhesabia haki. Nani atakaye tustaki? Nani atakaye batiliza hiki? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ni Mungu mwenyewe aliyewahesabia haki. Nani atakaye wastaki? Hapana mtu. Haleluya. Nani atakaye kustaki wewe? Ni nani atakaye kutia hukumuni wewe? Hakuna. Haleluya. Kwa maana ni Mungu amefanya nini? Amenihesabia haki ama amekuhesabia haki, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Mstari wa 25 wa hiyo Warumi 4. Kuna kitu amesema hapa. Amesema kwamba hakuna atakaye kusema, maana yeye mwenyewe ndiye amesema. 25 anasema aje? Warumi 4.
4:5, mstari wa 25 nasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Unaona, alitolewa kwa ajili ya makosa yetu.
na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Alitolewa alafu na akafufuliwa. So kwa kufufuka kwake tumehesabiwa haki. Hallelujah. Na tunakubaliana hicho siku zote. Praise the name of the Lord. So sababu ya kutolewa, sababu ya kufa na sababu ya kufufuka ni ili wewe na mimi tuhesabiwe haki. Hallelujah. That is the reason. In fact, kile Mungu alichokuwa anakifanya ndani ya Kristo si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Hallelujah. Si kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa ajili yetu. Hallelujah. Kwa ajili yetu. We are the beneficiaries of his work. Hallelujah. Ni kama vile kuna ishi insurance. Kuna beneficiaries. Mfano mtoto, si unajua kama mfano kama kuna vitu mtoto anaweza kupata, unajua yeye hakufanyia kazi. Na hata baba vitu zingine vile mzazi anakuwa anafanya, afanyanga kwa sababu yake, anafanya kwa sababu ya mtoto. So mtoto anakuja anakuwa beneficiary kwa kitu ambacho kufanyia chochote. Si kuna hata time nyingine walikuwa wamesema kuna pesa ambazo ziko hazijulikani wenyewe. Maana watu waliweka pesa na maybe watoto hawakujua. So wakasemekana waende wakaangalie hizo pesa. Unajua tunaweza kuwa uliwekewa pesa na kukaa. Angalie. Anyway. So we are beneficiaries of what